Naam, Bwana Yesu asifiwe. Yaani leo tunagonga walimu, tunagonga mwenyekiti, tunabeba wote kwa wakati mmoja. Yaani afadhali aliyetangulia huyo aliyekuja kwa dakika 10 ndio potelea mbali.
Tunawapatia.
Yaani kasema bora niende. Sasa kauliza swali kijana, tutakujibu swali lako alafu baadaye nimfuate mwenyekiti wako. Na nilikuwa mbona mnapunguza maiki? Na nilikuwa nakutafuta sana wewe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu naye aliyekuja kuuliza swali eti anasema Allah kaumba. Hii ni 76:2 Allah kaumba. Hebu rudia hiyo aya.
Inasema
Alafu jibu swali lake dogo hilo.
76:2, kwa hakika tumemuumba mtu kutokana na mbegu ya wai iliyochanganyika ya mwanamume na mwanamke, ili tumfanyie mtihani.
Hebu subiri. Mimi nataka Waislamu wasinielewe mbaya. Waislamu wanaoamini Adamu aliumbwa kwa mbegu ya mwanamume na mwanamke, mikono juu. Kimya. Muhammad anasemaje katika ukweli mwaminifu? Adamu kaumbwa na nini? Twende. Unaleta uongo.
Kitabu cha kweli mwaminifu
Yaani mimi silali, wewe na kesha nasoma. Eti Adamu kaumbwa kwa mbegu ya uzazi. Unaleta uongo hapa. Yaani jua litazama mtoto unaongea uongo. Soma.
inasema ukachanganya ule mchanga pamoja na maji
Yaani udongo wa ardhi saba ulichanganywa
ukawa matope, ikachanganya ndani ya matope tabia nne: joto na baridi na kavu na mbichi.
ukawa matope.
Baada ya kukaa ukawa matope, ulikaa muda wa miaka 40,
Ndio. Unaona umekaa miaka 40 mara 4 jumla 120 ndio akaumbwa Adamu kwa udongo mweusi unaopigwa unatoa sauti. Wewe unasema eti mwanaume na mwanamke waliingiliana akaumbwa mtu. Inna lillahi, huu ni msiba.
na miaka hiyo tuliyoitaja
Acha wewe, acha huko, kafa kifo kidogo hapo. Toa andiko, Allah anasema mimi nimemuumba mtu au nimemuumba mwanadamu mimi. Na Muhammad anaambiwa katika Qur'an 75:16, usiutikise ulimi wako wao inapokuja tunavyokusomea, fuatisha hivyo hivyo, usiongeze wala usipunguze. Ina maana maneno haya ni ya Allah anaposema yeye Mwenyezi Mungu. Sasa kwa ni yeye au anampointi mtu mwingine? Hata jamaa si hivi. Ukikuta kibao kinasema Nairobi ni huku, sio pale kwenye kibao. Yaani kile kibao kinakuonyesha sehemu iliko Nairobi. Ala yeye analenga tu huku. Sasa ukauliza eti mwanadamu, pale kuna swali, hatukumpa mwanadamu macho mawili? Wewe jui Qur'ani Muhammad kashushiwa mwaka 570 kazaliwa, mwaka 623 kaanza kushushiwa Qur'ani. Wewe jui 25:5 Qur'ani kwanza. Sikiliza Muhammad ametoa wapi hayo? Wewe unaleta uongo, jua litazama mbele ya maulama. Sema
25:5.
yaani Muhammad mambo yote miezi 12 sijui kufanya nini kasimuliwa.
Leo nasema ni visa vya watu wa zamani
Ni visa vya watu wa zamani alivyoviandikisha Muhammad bin Abdullah bin Abdul Talib.
alivyoviandikisha Muhammad, kwani mwenyewe hajui kuandika
Yeye mwenyewe Muhammad hajui kuandika wala kusoma.
wala kusoma, anavyosomewa asubuhi na jioni, kisha yeye anawasimulia watu.
Anawaambia watu wa hai, anasimuliwa. Jamani, sikiliza, mwanadamu ana macho mawili, mwanadamu ana miguu miwili, mwanadamu ana midomo miwili, lakini yeye kasimuliwa. Ala yeye kanukuu habari za Torati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu bwana ambaye nifuate sasa mwenyekiti wake akasema eti ikilasi Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Sasa kama hakuzaa wala hakuzaliwa, tumetoa hadithi ala anaingiza miguu kwenye moto wa Jehanamu. Huyu mguu kautoa wapi? Na mnasema yeye hafanani. Sasa mguu mmoja umekubali hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yeye amekiri, na huyu mwenyekiti wake Bilizadi akapitia hadithi ya Dajjal pamoja na Allah ameandikwa usoni kafiri. Rudia. Rudia hadithi hiyo. Mimi kama kweli maulama, njoeni mfungue ya hadithi mwafundishe Waislamu. Nani anayemwandika Allah usoni kafiri? Hii ni ajabu. Wewe Mungu andiko kafiri, ina maana wewe mnamwabudu na kwa nani? Si kafiri kidogo kidogo. Acheni hizo. Mungu andiko kafiri kweli? Haya, 601 Qur'ani inasema yeye ndiye muumba mbingu na nchi, inamkinika naye na mwana hali hana mke. Ina maana Mungu wenu hana watoto, kazidiwa na mipapai inayozaa bila mume.
Inasema hadithi ya Anas amesema Mtume amesema hakuna mtume aliyetumwa isipokuwa amewatahadharisha watu wake na mwenye jicho moja kwenu.
Naam. Twende.
Eleweni kuwa yeye ana jicho moja, na hakika Bwana wenu
Yeye moja na jicho moja. Na hakika wa inna rabbukum, na hakika Bwana wenu hana jicho moja, na
ana jicho moja.
Msingi amtunze jamani. Haya, asante mwenyekiti mwenza, kipaza sauti ni chako.
Haya, asante ndugu mwenyekiti.
Asante sana.
Bwana mwenyekiti, haya maneno yanasema uongo,
Na ngoja ndio tumeshambaini.
yanasomwa uongo,
Tumeshambaini.
yanasomwa uongo.
Tutulie, tutulie Waislamu, tutulie.
Nafikiri taratibu mwenyekiti, nafikiri kwamba msomaji hana usemi wowote. Ikiwa kuna hoja ni yeye atuletee mezani.
Haya, tulia, tulia, tulia.
Tafadhali, tafadhali.
Tulia kwanza.
Kwa hivyo tafadhali, lakini haya,
Tulia kwanza. Jana nilisema hivi, tulieni Waislamu, tulieni, tulieni. Msalieni Mtume Waislamu. Ndugu zangu, jana nilitoa onyo hapa kwamba maneno ya uongo kwenye jukwaa sio mazuri. Shadrack, wewe unakimbilia kuwa mzee. Sasa kama umri huo unaanza uongo, sijui ukifikisha miaka 70 utakuwa na dalili gani? Haya, nimemwambia Abubakar kwamba sio mkweli. Ngoja, kuna kitu nataka kueleza mwenyekiti, upate faida na Wakristo wote wapate faida. Kwanza amesoma Qur'ani sura ya 25 aya ya 4. Akaanza ya 5 kwamba Qur'ani bado imesema uongo na Muhammad alikuwa ni muongo. Hebu tusomee. Sikiliza tafsiri anapotafsiri mwalimu wako unasema mtunze ili ujue yule sio mwalimu.
Na mimi naomba kuweko mtu ashahadie vile mimi nasoma, ashuhudie vile mimi nasoma.
Hebu soma 25:4 anzia.
Inasema
ngoja mwenyekiti, tafadhali, hebu ondoa watu walio pale nyuma tafadhali.
Hebu kidogo watu wa nyuma jamani, tuwe wastaarabu tuondoke.
Najua Waislamu ni wastaarabu kabisa.
Haya, tulia kidogo niwaambie mwenyekiti.
Asante.
Turudi kidogo nyuma. Kwanza anza na aya, tusitangulie na hadithi. Kitonga, kitonga, kitonga.
naam, 25
Hebu jishughulishe na mambo mengine. Fuata niliyokupeleka hapo 4 Qur'an.
25:4.
Hebu soma hiyo aya. Sikilizeni Waislamu.
Qur'an sura 25 aya 4 inasema, na wamesema wale waliokufuru,
Na wamesema wale waliokufuru, haya kuwa haya aliyokuja leo Muhammad.
hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammad ila ni uzushi aliyouzua.
Jamani, sinasikia ndivyo ninavyosema. Huyu bwana ameanzia 5 anasema Qur'ani imezushwa na Muhammad, ndipo amekata. Lakini hakuanzia juu. Mungu anasema wanasema wale waliokufuru kama hawa kumwambia Muhammad hii Qur'ani ni uongo. Maliza andiko.
Inaendelea kusema na wanamsaidia juu yake watu wengine,
Na tena makafiri wakamwambia Mtume, hii Qur'ani ni uongo, tena wanamsaidia wengine.
basi wameleta dhulma na uongo
Mungu anasema basi mmeweka dhulma na uongo. Sasa simama sasa, aya hii Shadraki amekuja kugeuza maneno hapa, amekata kipande cha aya akasema kwamba mtume ni muongo.
kwa maneno yao hayo.
Sasa sisi hapa tunafanya kazi gani? Wakristo mwogopeni Mungu nyinyi, mtakufa. Ngoja kwanza nimalize andiko.
Nafikiri haya, soma aya ya 5 5 6, endelea.
Namaliza mwenyekiti, nakupa kama ni uongo twende 5. Tunaanza 5, twende 5. Endelea 5.
Inaenda inasema, na wakasema,
Na wakasema wao makafiri sio mtume.
Mungu ananukuu vile wamesema, ni vita vya watu wa zamani,
Na wakasema makafiri ni vita vya watu wa zamani.
Haijasema kafiri, haijasema kafiri, haijasema kafiri.
na vita vya watu wa zamani.
Usisomee, ngoja kwanza.
Hebu ngoja kwanza mwenyekiti, hebu nakuomba chukua Qur'ani, anza wewe mwenyewe soma mezani hapo hapo ulipo.
Usiongeze wala usipunguze.
Mimi siongezi, nakwambia chukua Qur'ani, soma mwenyewe, anza 25:4.
Haya,
Msomaji hapo mwenyekiti, aya 3 inasema, na badala ya Mwenyezi Mungu wa haki wale makafiri wameshika miungu ambayo neno ikisema wao.
Sasa nataka nini? Sasa nataka nini? Wewe soma, ngoja tulia.
nasema taratibu.
Mwenyekiti soma mwenyewe.
Sasa Qur'ani ni maneno ya Mungu na ya makafiri.
Wewe soma mwenyewe.
Jibu wewe.
Nini mwenyekiti? Soma andiko mwenyewe 25.
Amekuja hapo amesoma. Ngoja mwalimu asome, ngoja mwalimu asome.
Haya, soma.
Haya, soma.
Anzia 25:4.
Mwalimu wangu mbona ametoa 25:5?
Aya iko 5.
Tunaisoma andiko, tunaisoma.
Ilivyo kama alivyotoa mwalimu na ufafanue wewe.
Twende.
25:5.
Anza 4.
Katoa mwalimu wangu 25:5.
Anaruka nini juu? Anaruka nini juu?
Mwenyekiti,
Anaruka nini juu?
hata wewe mwenyewe mwalimu Mwaipopo umetoa Luka 2:21. Ilipotimia siku ya 8 wakamtahiri, au kuanzia Luka 2:1.
Ungetaka moja mimi ningeanza. Ungetaka moja mimi ningeanza.
Kwa sababu wewe unamtuhumu mwalimu wangu.
Aya, anza 5 tuone kazi.
Sawa sawa.
Tuone kazi.
25:5, alafu tuambie kumeingiza nini. Ufafanue wewe. Na wakasema,
Na wakasema kina nani?
ufafanue wewe, haya anasema kina nani? Na wakasema ni visa vya watu wa zamani
Twende. Wakasema ni visa vya watu wa zamani
alivyoviandikisha Muhammad,
alivyoviandikisha. Hapo hasemi Mungu wala antuhumiwi Mungu.
bali mwenyewe hajui kuandika wala kusoma, anavyosomewa asubuhi na jioni, kisha yeye anawasimulia watu.
Vizuri sana.
Je, aya hii kweli inasema?
Sawa, sasa tulia mwalimu. Kaka, tunaposoma Biblia au Qur'ani ina maana kuna kitu kutafakari maandiko.
Naam.
Sasa tutafakari andiko. Qur'ani imeanza 25 kama ulipotaka, inasema na wakasema, na kuuliza swali, hao wanaambia wakasema ni kina nani?
Aya hii iko wazi.
Ndio iko wazi, haijafunikwa.
Asante,
Na wakasema ni kina nani?
asante. Allah ndiye anayesema na wakasema, na mara nyingi Allah ametumia lafzi hii ya wingi, ndio wewe mwalimu wako pia hapo katoa ina maana huyo anasema wakasema.
Vizuri sana. Sawa.
Unaona, kwa hivyo hii lafzi inakuja kwa Allah kwa sababu yeye ndiye mwenye kusema.
Na wakasema kina nani?
Sisi msemaji ndani ya Qur'ani si Allah, anasema sisi Mwenyezi Mungu.
Uko sahihi, uko sahihi.
Asante. Kwa hiyo Allah anasema nini?
Hebu tulia nikwambie sasa. Unajua sasa unafanya upinzani usiokuwa na elimu, watu wa Kristo ndio watakushangaa. Andiko linaposema na wakasema, ni Mungu kweli anaripoti. Hawa ngoja nao wanukuu Mungu wakasema kina nani?
Sawa. Sasa maadamu anayetuhumiwa yupo hapa, nimpe muhojiane.
Ndio nataka tumuulize.
Asante. Huyu hapa.
Mpe. Shadraki.
Naam.
Qur'ani inasema wakasema waliokufuru.
Aha.
Huyo Mungu anaposema wakasema, hao waliosema ni kina nani?
Wakasemaje kwanza?
Andiko tumetoa mwenyewe.
Wewe si umesema wakasema, walisemaje?
Soma andiko, wakasema ndio ripoti.
Na wakasema ni visa wa zamani,
Ni visa tu vya zamani,
ni visa vya watu wa zamani alivyoviandikisha Muhammad.
ni visa vya watu wa zamani alivyoviandikisha Muhammad, sio nilivyoviandikisha mimi Muhammad.
Aha. Wewe mwenyewe hajui kuandika wala kusoma, anaposomewa asubuhi na jioni, kisha yeye anawasimulia watu.
Ndio
Sasa wewe hii Qur'ani imeweka nani unaongea hapa? Wewe sema sasa nani unaongea?
vizuri sana. Sasa vizuri, ndugu yetu anasema yeye hajajua hao wanaotuhumiwa wakasema.
Qur'ani iliandika kwenye aya hii.
Ndiyo, wewe tulia, kama ikuandika kwenye hayo nimekupa uhuru kwamba tueleze hao wanaotuhumiwa wakasema ni kina nani, umeshindwa. Sasa nataka nikufundishe ni kina nani waliosema.
Sasa ufundisha au uniambie kwenye aya hii kina nani wamesema?
Ndio nakwambia kwenye aya hiyo hiyo anzia 24 tutawajua kina nani.
24 tena wapi? Aya hii 24.
Hapo hapo aya hiyo hiyo 4, 25, 4, anzia 4. Anzia 4.
Na wamesema wale waliokufuru.
Aha. Endelea.
Hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammad ila ni uzushi.
Anza mwanzo kelele. Wakasema wale walio kumwambia nani?
Kufuru Muhammad.
Huo ni nini?
Kwa hiyo Qur'ani maneno makufuru. Kwa hiyo Qur'ani maneno, mwenyekiti nisaidie hapo tumalize utata.
Na
Qur'ani maneno ya makafiri ya Mwenyezi Mungu.
tunajipigia tu maskini ya Mungu tunapiga.
Unajipigia jibu hapo.
Hebu tulia basi tukufundishe wewe.
Jibu hapo.
Mungu ananukuu anasema hivi, na asikiliza, makafiri wakati Mtume Muhammad anaanza kutangaza Uislamu.
Anamnukuu nani? Umesema Mwenyezi Mungu anamnukuu.
Ndio nakueleza sasa.
Anawanukuu kina nani?
Tulia basi, tulia. Makafiri walimtuhumu Mtume Muhammad, wakamwambia haya si maneno ya Mungu, wakati Muhammad anaisimulia habari za Mwenyezi Mungu.
Aha. Aha. Aha.
Sasa Mwenyezi Mungu ndio
Kwa hiyo Allah akawatukufu kina nani?
hebu elewaneni kwanza huko, mbona mnagombania maiki? Unaona? Umekwisha.
Nimekatisha mjadala wenu kwa sababu moja ya kile kinachoendelea pale.
Naam. Naam.
Tulia kidogo mwenyekiti, naomba unielewe.
Asante. Asante.
Sisi pale tumepeana kitabu na tumepeana kwa heshima kubwa, kwa sababu gani?
Okay.
Tulia kidogo mwenyekiti, nielewe, naomba nielewe.
Naam. Naam.
Tumepeana kitabu pale ya Lula Majani, kitabu cha tatu.
Naam.
Wakati ni kwa heshima kubwa kwa mimi kwenye usomaji wako, kwa sababu cha kwanza tulikiacha kule hakikuletwa, hiki tunahofia sasa.
Naam. Naam. Sawa.
Kama msomaji aliona tumesoma vibaya, tunaomba kitabu kipo hapa, hakiondoki, mtarudie nyinyi, mtasoma kwa taratibu, ila tunapoanza kung'ang'aniwa pale kunakuwa na mjadala wa pili kinatupoteza.
Naam. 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 Vizuri sana. Akilete kweli. Okay. Ngoja na mimi nikinusuru ni kweli. Ngoja nikinusuru ni kweli. Kwa sababu ni kitabu kisije kikachanwa tukaonekana kwamba ni watu tunaanzisha vurugu za kuchana vitabu vinavyosema ukweli. Waislamu kwa nidhamu nzuri tuna kwa utaratibu mzuri, naomba tusogee nyuma ya meza hiyo, na Waislamu walioko kwenye jukwaa la Wakristo, naomba ndugu zanguni tutoke ili tusiwazingire zingire Wakristo. Ni uwanja mkubwa wa Waislamu. Mimi nafikiri ndio maana tumefunga vipaza sauti, muelewe. Hapa tunataka tuoneshe ukweli uko wapi. Ingieni ndani, tukae chini, ardhi ni tohara. Jana nimesema ardhi haijawahi kuchinjwa nguruwe hata siku moja, ni ardhi ya Waislamu. Kwa hiyo ingieni mkae, subirini. Yule mtu tunampa kibando alafu hajawahi kutokea. Tunarudi pale pale.
Alafu la pili, naomba msomaji wako afanye jukumu la usomaji aliopelekwa pale, wala si kuongezea hapa na pale.
Naam. Naam. Vizuri. Na ndio mimi ninachotaka nimkanye hicho.
Asante.
Kama atakuwa na tabia kuongeza, mimi nitamkanya. Kama atakasirika, mwenyekiti wako amkanye. Sasa ni hivi mwenyekiti, bado tunarudi kwenye aya yetu.
Sawa.
Bwana Shaka ametoa 25:4. 25:5. Mimi nimetoa 25:4. Hiyo hiyo sura moja.
Aha.
Mungu anasema na wakasema wale waliokufuru.
Aha.
Sawa?
Kwa hiyo yanayofuata ni maneno ya nani?
Tulia sasa. Mungu anaposema wakasema wale waliokufuru, anamaanisha nini Mwenyezi Mungu? Wakati wa Bwana Mtume Muhammad akiutangaza Uislamu na kudhihirisha utume wake, makafiri wakamwambia, wewe Muhammad muongo na maneno yako ni ya uongo tena ya uzushi. Sasa ili ujumbe huo utufikie sisi tujue kweli Muhammad alituhumiwa, alidhalilishwa, Mungu ndiye anatuletea habari hizo ndani ya Qur'ani.
Labda tumalize utata hapa, tuendelee na mambo mengine.
Naam.
Kama mimi ninachotaka tumalize utata ni huu, uniambie leo kwamba aya hii ya 5 Allah amewanukuu makafiri, ni maneno ya makafiri, Allah akayanukuu.
Aha. Naam.
Leo hii nasema ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Tumalize utata.
Aha, basi tulia ndugu yangu. Mnajua yule anachukua.
Jibu hapo Mwenyezi Mungu.
Ngoja wewe, ngoja.
Asijamaliza lakini.
Haya, maliza alafu muda.
Alafu unaposema makafiri hao wanaongea uongo wakati wamesema Muhammad hajui kusoma wala kuandika, na aya ya kusema Muhammad hajui kusoma wala kuandika, Allah mwenyewe anawaambia watu ambao wanafuata mtume asiyejua kusoma wala kuandika wamekosea au wameongoka.
Vizuri sana. Swali lako zuri. Narudi kwenye msimamo wa hoja na aya. Tukisoma 24, Mungu anasema wakasema makafiri kumwambia Muhammad, wewe ni muongo. Kwa maana nzima makafiri walimwambia Muhammad, wewe muongo. Sasa ili habari hizo tuzijue sisi Waislamu wafuasi wa Mtume, Mungu anatusimulia ndani ya Qur'an.
Kuna neno umelisahau, kuna neno umelisahau, uongo, hujui kusoma wala kuandika.
Ngoja kwanza, ngoja nimalize. Ngoja nimalize. Ngoja nimalize, nakuja bwana Shadrack. Ni sawa na habari za Firauni ziko ndani ya Qur'an na ndani ya Biblia. Si kwamba maneno hayo aliyesema Firauni, hapana. Ila Mungu tu anatuletea ili tupate ibra kwamba Musa alipambana na mtawala dhalimu basi, lakini si maneno ya Firauni. Na maneno hayo sio kwamba ya makafiri ndio wamemshushia wahi mtume, la, isipokuwa makafiri walimsema hivyo mtume kumdhalilisha na kumkasirisha mtume wa Mungu. Sasa Mungu ndio anaripoti, anasema wakasema, sio anasema mimi Mungu au anasema mtume.
Wakasemaje? Wakasemaje?
Wewe Mtume Muhammad ni muongo.
Kwa ni maneno ya nani? Ya Mungu ya makafiri.
Maneno hayo anasema Mungu, wakasema.
Sawa, anawanukuu kina nani?
Kwani Qur'ani maneno ya nani?
Wewe tuambie wewe. Allah anasema wakasema kina nani?
Waliokufuru makafiri kama wewe labda.
Wakasemaje sasa? Wakasemaje?
Wakasema wewe Muhammad si mtume.
Kwa maneno ni ya nani?
Kitu jamani.
La, jibu hapo
Maneno ya makafiri.
Maneno ni ya Mungu au wamenukuliwa makafiri?
Walimu waache uongo kutumia jukwaa hili. Huu sio mpira, hii ni dini. Unapopanda hapa sema ukweli. Sasa ndugu yetu kule amekwama, anasema oh, maneno ya nani hayo? Kaja hapa kadanganya kwamba aya inasema Muhammad mwongo na Mungu mwongo, katuhumu hivyo. Sasa maneno haya ndio tukwambieni Waislamu, hao watu waongo tena wabaya, hata mjadala hawawezi. Maneno haya yakienda kwa watu wajinga, atawabatiza kwa maneno ya uongo kama haya. Hebu soma hicho kitabu tulikuwa tunasoma hapo cha hadithi. Sikiliza mwalimu
Asante kaka, hapo ndio nilitaka. Ehe, nataka kila mtu asikize.
ulikuwa unatuhumu wapi? Kitonga ni wapi ulikuwa unatuhumu?
Badala ya kusoma Mungu hana, anasoma ana. Sikiza nisome na Mkristo moja aje. Mkristo
Allahu Akbar.
moja aje ashuhudie kama mimi nasoma uongo, kama mtu anasoma uongo.
Soma.
Inasema hadithi ya Anas radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hakuna mtume aliyetumwa isipokuwa aliwahadharisha watu wake.
Naam. Ndio. Hakuna mtume aliyetuma isipokuwa.